Mheshimiwa Mwanajuma ametoa ushauri huo ofisini kwake Chake Chake wakati wajumbe wa bodi ya taasisi ya viwango Zanzibar ZBS wakiwa kwenye kikao cha kuipeleka karibu taasisi hiyo kwa wakuu wa mikoa na kwa wilaya za mkoa huo. Mheshimiwa Mwanajuma amesema wajasiriamali wengi huzalisha bidhaa tofauti kwa mazoea bila kuzingatia ubora na thamani ya bidhaa wanazozalisha, hali ambayo inasababisha hata kukosa soko la bidhaa zao.
Nadhani bodi iweko tayari kuiangalia zaidi nayo sehemu hii ya wajasiriamali kama kuwapa taaluma zaidi ili waweze kuboresha bidhaa zao, na baada ya kuuza ndani tu ya nchi yetu ziweze kutoka nje ili wapate kipato zaidi na waone faida ya kuweza kujiajiri, na hilo ndio lengo letu.
Akisoma taarifa kwa wakuu hao, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Ali Seif Mshimba amesema iwapo uzalishaji wa bidhaa hafifu utaendelea, utazorotesha ukuaji wa sekta ya viwanda na hivyo azma ya serikali ya kukuza sekta ya viwanda haitoweza kuimarika. Wakitoa maoni yao, wakuu wa wilaya za mkoa huo wamesema wakati umefika kwa kila mwananchi kwa nafasi alionayo kupiga vita uzalishaji wa bidhaa hafifu na kuhakikisha anatoa taarifa katika vyombo husika pale wanapobaini bidhaa zisizo na viwango ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Nawashukuru na niwaambie kwamba nitashirikiana nanyi katika hili na tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafanikisha azma na malengo ya bodi.
Mimi niendelee kuwapa moyo sana, kazi mlioifanya kubwa, lakini tusivunjike moyo. Wako watu watabeza, wataona hii bodi kama ni kupoteza, lakini kwa anayejua na uhalisia ulivyo, tumeweza kujifunza maeneo mengi, hata wenzetu wa Tanzania bara wakiondosha bidhaa nyingi kwenye masoko kwa sababu hazina viwango, hazina ubora.
Nikiri.